Ni katika siku ya matendo ya huruma ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato duniani linafanya huduma hii kwa kila watu ambao ni wahitaji. Na hapa nimepata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wa idara ya vijana katika mtaa wa Njiro, ndugu Maboko, wakiwa wanafanya kazi katika kituo cha polisi lakini pia huduma ya afya.
Tumeguswa kwa namna ya pekee sana kufanya matendo ya huruma katika kituo hiki cha polisi Engutoto, kwa sababu ni kituo ambacho kinazunguka eneo la kanisa letu, na wale wote wanaozunguka eneo la kanisa letu ni lazima tufanye mambo fulani fulani hivi yanayoonyesha upendo wa Yesu ili kuigusa jamii ya watu wanaolizunguka kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo leo katika kituo hiki tutafanya matendo makubwa matatu. Tutafanya jambo la kwanza la kuchangia damu katika benki ya damu salama. Tukio hili halitafanyika hapa, litafanyika katika hospitali ya mkoa ya Arusha ya Mount Meru. Na leo pia hapa tutakuwa na jopo la madaktari ambao watakuwa wakifanya huduma ya upimaji na kutoa ushauri nasaha kwa watu wote, vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini jamii ya watu wanaozunguka eneo hili wote wamealikwa. Lakini sambamba na hayo, tutafanya tukio la pekee sana katika kituo cha polisi katika eneo hili, ambapo tutapaka rangi na kufanya usafi na kuweka umeme ndani ya jengo hili la kituo cha polisi kwa ajili ya kugusa wale watu ambao wanalizunguka eneo hili kwa matendo haya ya huruma.
Na ni kwa nini mmechagua eneo hili sio maeneo mengine?
Matendo haya ya huruma daima hufanywa kila mwaka. Kwa hivyo mwaka jana tulikuwa maeneo mengine, mwaka huu tumechagua eneo hili kwa sababu ni eneo pia ambalo linazunguka kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Njiro.
Na kwa maana hiyo hapa vijana walioko hapa ni wa makanisa yapi?
Vijana waliokusanyika hapa ni vijana wanaounda mtaa wa Njiro, kwa maana ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro, kanisa la Waadventista wa Sabato Riverside na kanisa la Waadventista wa Sabato Lemara.
Watapimwa nini hasa, na baada ya kupimwa nini kitakachofanyika juu yao hao watakaobainika ya kwamba wana matatizo?
Kwa kweli watapimwa magonjwa mbalimbali. Watapimwa pressure, watapimwa blood group, watapimwa magonjwa ya minyoo, watapimwa uzito na kupewa ushauri, lakini pia watapewa ushauri kulingana na kila mmoja atakapokutwa na matatizo yake. Lakini sambamba na hayo, kuna dawa ambazo zimeandaliwa na madaktari kwa ajili ya kupewa kila mmoja kwa yale magonjwa ambayo sio complicated sana.
Wito wako ni upi?
Wito wangu kwa vijana wa Waadventista wa Sabato ambao hawako hapa, tunafanya hivi kutekeleza kile ambacho Yesu ametuagiza hapa duniani. Kwa hivyo ninawaalika vijana wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato kujitokeza na kuja kujumuika na vijana wenzao kwa ajili ya shughuli hizi za matendo ya huruma. Lakini sambamba na hilo, tujue kabisa tunapofanya hivi tunafanya kama ambavyo wanafanya wengine wote duniani katika wiki hii ya matendo ya huruma. Na jamii yote ambayo tumeialika tunawakaribisha, kwa sababu matendo haya ya huruma hayana gharama yoyote isipokuwa ni kujitoa tu muda wako na kuja hapa na kufanya kile ambacho tutaelekezwa na madaktari wetu na idara ya vijana kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mkononi mwangu nimeshikilia jani. Nafikiri wote mnaliona. Mnaliona wote vizuri? Jani hili linaitwa gugu karoti. Linaitwa gugu karoti. Linaitwa nini? Nafikiri kuna wataalamu wengine wameshatembea tembea, labda kuna watu wengine ambao wameshakutana na wataalamu wengine wakilielezea na kuelezea athari ya hili gugu karoti. Jani hili lina athari katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza katika mazingira, sehemu ya pili kwetu sisi wenyewe, afya zetu, na sehemu ya tatu kwa wanyama tunaoishi nao. Nitaanza kwetu sisi wenyewe. Jani hili ukiendelea kupita kwa muda mrefu, kwa sababu kwenye nyumba nyingi mkienda kuchunguza leo mtalikuta liko nje kwenye maeneo ya nyumbani kwetu. Lakini jani hili ukiligusa kwa muda mrefu, ukiwa unapita pita, unapita mara kwa mara, linaleta ugonjwa wa ngozi. Mtu anakuwa kama ana mba mba hivi au utangatanga. Mnajua utangatanga? Ehe, au ya utangatanga inafahamika. Kwa hiyo mtu anakuwa kama ana utangatanga, anaendelea na hivyo, anaenda kutibiwa, lakini kwa sababu hajajua nini kinachosababisha, akirudi nyumbani anaendelea kukutana nalo, anaendelea kukutana nalo, ule utangatanga unaendelea sana, na ukiendelea kwa muda mrefu sana, Huo unaleta ugonjwa wa kansa, saratani ya ngozi. Hiyo ni kwenye ngozi. Lakini pia hizi pollen zilizoko hivi vipodapoda vilivyo katika ua hili au jani hili, vikipeperuka vikipeperuka linaleta kitu kinaitwa asthma au ugonjwa wa pumu. Unaona mtu kama anabanwa kabisa na ana dalili hizo za ugonjwa wa pumu. Na mara nyingi unakuta ukienda ukitibiwa kama pumu au kama allergy kinaacha, lakini kwa sababu unarudi nyumbani unakutana nalo tena bado kinaendelea. Kwa hiyo limekuwa tatizo sana, hata kwa madaktari wanapata shida kwa sababu hawajui. Anakuambia kwa mtu anakuja anakuambia huyu mtoto hana pumu, nyumbani kwetu hakuna pumu, lakini anakuja na dalili za pumu. Wale wafugaji, ng'ombe akila hili jani, akila kwa muda mrefu kidogo, akila akiwa na mazoea ya kula, kwa sababu lipo na watakuwa wanakula na sisi hatufahamu, inamletea hadi kifo, inamletea hizo hizo athari kama za binadamu, mafua na nini na nini. Halafu baadaye yule ng'ombe anafanya nini? Anakufa. Lakini ng'ombe yule akifa, hata ukienda ukiangalia ini lake ama wengu, unakuta lina dalili fulani, na wataalamu wamegundua kwamba ni kutokana na jani hili. Lakini pia katika mazingira, nilivyosema kama kwenye mazingira ni kwenye kilimo. Jani hili likiota shambani haupati kitu chochote. Kuna mtu alilima eka 10 akavuna magunia 6 ya mahindi. Yaani hili likitambaa linatambaa vizuri, linazuia ukuaji wa mimea mingine. Kwa hiyo pia kwenye chakula tunabaki tunaendelea kuendelea kuwa na njaa siku hadi siku. Kwa hiyo linatuletea pia umaskini kwa namna moja au nyingine. Nini cha kufanya? Kuna kampeni inayoendelea inaitwa kampeni ya Tokomeza Gugu Karoti. Ukiliona jani hili, si unaliona nimelitoa mpaka mzizi. Hakikisha umelitoa mpaka mzizi, kwa sababu ukilikata juu, mvua ikija linastawi tena. Ukishalikata hivi, usiliache tu hapo. Utakachokifanya unaliacha, unakuwa umezungusha sehemu ambayo yakikauka unachoma, na unahakikisha yamechomeka kabisa. Kwa sababu yasipochomeka, zile nani zilizokuwa zimekaa ardhini baadaye zinachanua tena, linaendelea na inaendelea, inakuwa kama jinsi nilivyowaelezea. Ninaomba tuwe mabalozi wa wengine. Ninaomba unaposikia kitu ambacho kinaweza kikakusaidia wewe au kizazi chako, fanya hivyo, na hata wewe pia utafaidika kwa namna moja ama nyingine. Sio jamani? Tumeelewana? Nina imani kwamba mtatusaidia kusambaza huo ujumbe. Asanteni kwa kunisikiliza.